Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio bwana. Sawa, labda hebu Mheshimiwa Shekilindi, hebu tueleze huu ubunifu wako wa dawa ilikuwaje kwaje mpaka ukafikiria kubuni dawa hii ambayo wewe umeita kwamba inatibu maradhi ya Corona?
Mkuu, mimi nadhani nimekuwa na bibi zangu na babu zangu, kwa hiyo hivi vitu kama vile nimerithishwa.
Kwa hiyo ni taaluma ambayo umerithi kutoka kwa wazee wako.
Ehe.
Sasa wewe ulijuaje kwamba hii dawa inatibu maradhi ya Corona? Ulimpima mtu ikamtibu Corona ama sampo yako ilikuwa nini mpaka ukahisi kwamba dawa hii inatibu Corona?
Aha, umeniuliza swali zuri. Yaani ni hivi kwamba wakati ule nakuwa na bibi na babu, tulikuwa tunaenda msituni au porini kutafuta mizizi hiyo. Kwa hiyo alikuwa ananionyesha kwamba dawa hii na dawa hii ukiichanganya inatibu ugonjwa fulani, dawa hii na dawa hii ukiichanganya inatibu ugonjwa fulani. Sasa mimi mwenyewe nikajiongeza baada ya corona hii kutokea. Baada ya kujiongeza nikatesti, baada ya kutesti kweli inakaa inatibu corona, na inatibu corona kwa masaa 11 tu mgonjwa amepona.
Kwa maana hiyo Mheshimiwa Shekilindi, kwamba ulikutana na mgonjwa wa Corona ukampa hiyo dawa na ikamtibu.
Ya, sio mmoja, ni wengi, kesi nyingi.
Kwa hiyo huyo mgonjwa maana yake hakuwekwa karantini, alikuja kwako moja kwa moja.
Hapana, hakuja kwangu, ila ndugu yake ndio anakuja anathibitisha kwamba huyu amepimwa na virusi vya corona.
Kwa hiyo maana yake baada ya kupatikana na au ndugu, baada ya kujua kwamba ndugu yao ana Corona, wao waliamua kukaa naye nyumbani na wala serikali haikumchukua.
Ya, hapana, nadhani huo utaratibu mimi siujui, lakini walivyokuja akasema, bwana, sisi tuna mgonjwa ana corona, basi tunahitaji dawa. Nikawapa dawa. Ya, na wameenda huyo mgonjwa mwenyewe, hata ukitaka ushuhuda nadhani na hapa naweza kukupa namba zao ili ukawapigia wakakupa ushuhuda. Na sio mmoja, ni wengi sana.
Labda mpaka dakika hii Mheshimiwa Shekilindi, umeponya wagonjwa wangapi
Siwezi kujua idadi yake, lakini nadhani ni wengi, wanafika zaidi ya 30
ambao wamepona Corona kwa kupitia dawa yako?
ambao wamepona kabisa.
Hebu tupe huu ujuzi Mheshimiwa Shekilindi, majani gani hayo uliochanganya ya asili mpaka inaponya ugonjwa huu hatari ambao hata dunia dakika hii haijapata ufumbuzi wake?
Mkuu, hii taaluma labda siwezi kukuelezea mtu kama wewe. Hiyo inataka yani mimi mwenyewe au mtu ambaye anajua hivyo vitu, kwa sababu hata nikuelezee itakuwa ni story ndefu. Mkuu,
Sawa, kwa hiyo sasa kipi baada ya kuhisi hiyo dawa inatibu Corona, vipi kwa mpango wa serikali umechukua hatua gani labda kuwaeleza juu ya hili?
Mimi nimempigia mheshimiwa kwanza waziri mkuu, waziri mkuu akampigia mheshimiwa Ummy na Ummy akanipigia. Mheshimiwa Ummy akamtumia mtu mmoja anaitwa Mgaya wa Nimri. Baada ya hapo mheshimiwa Mgaya akaja kuchukua sample. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasubiri tu majibu kutoka maabara kwa mkemia mkuu.
Labda hebu tuambie hali yako namna itakavyokuwa kama endapo majibu ya maabara yatathibitisha kwamba dawa hii inatibu Corona.
Kama itathibitika kwamba inatibu corona pase, basi nadhani mimi utaratibu, serikali itaweka utaratibu wake, sio mimi tena sasa hapo ya.
Je, utakuwa ukiwatoza watu gharama ya fedha kuja kujitibu hapa ama utakuwa unatoa kama msaada?
Lazima kuwe na gharama kidogo ya fedha.
Lakini utakuwa unawasaidia wananchi mheshimiwa, na dunia nzima sasa itakuwa inakutolea macho wewe.
Ya, nadhani hivi tu unajua kwamba mnahitaji gharama, mfano kwenda kuchimba mizizi, kuchukua magome, kuianika, kuitwanga. Kwa hiyo kutatumia gharama, then utachukua baadhi ya vifaa vingi tutachukua kwa ajili ya kutengeneza dawa hiyo. Kwa hiyo vifaa hivyo vinahitaji gharama. Kama hutatoza hizo fedha sasa, sijui itakuwaje yani, utaendeshaje hiyo biashara au utatoaje hiyo huduma?
Labda hebu tuambie gharama itakuwa shilingi ngapi kwa mgonjwa mmoja, ama huyo aliyepita ulimtibia kwa shilingi ngapi?
Huyo mimi sijatoza hata shilingi 10 kwa sababu nilikuwa kwenye majaribio. Ya.
Je, itakuwa shilingi ngapi sasa ukilinganisha na gharama kwa ujumla ya utafutaji na vifaa unavyotumia, gharama itakuwa shilingi ngapi?
Nadhani hiyo siwezi kuielezea, kama alivyokuambia kwamba serikali yenyewe itapanga.
Basi sawa Mheshimiwa Shekilindi kwa kutuletea hizo nani dawa.
Naam.
Shukrani.
Sawa. Asante sana. Sawa.